Watu wameibua hapa mjadala, wanadai kwamba kati ya Rara na Karen Bujulu aliyekuwa mwanamke wa Juma Jux, nani mzuri? Kati ya Rara na Karen Bujulu aliyekuwa mwanamke wa Juma Jux, nani mzuri? Na maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu anasema kwa hiyo Jux aliamua kuuza ng'ombe ili anunue kuku, ajabu kweli kweli. Huyu anasema mimi kwangu MSWAKKY ndo mzuri. Huyu anasema MSWAKKY ni wa moto sana. Huyu anasema hilo swali ni gumu mno. Huyu anasema kwamba tutafuteni hera jamani, wanawake kama hawa inawezekana kuwamiliki. Tutafuteni pesa, wanawake kama hawa inawezekana kuwamiliki. Mwingine anasema ila Jux bwana ndio kaamua kabisa kumwacha huyu mtoto kakimbilia Nigeria, da kanikosea sana. Huyu akaja akasema nitakuwa wa mwisho kuamini kama hawa wanaendaga chooni. Huyu anasema sura MSWAKKY, shepu Bujulu, wamezidiana kidogo tu ila wazuri wote, kuchagua ni ngumu. Anasema haya jamani, nauza vipipi njoni mnunue. Huyu anasema wewe umeandika vibaya, hebu muangalie vizuri Bujulu. Huyu anasema Bujulu ni mzuri jamani kuliko huyo MSWAKKY. Huyu anasema kwamba mzuri sana. Huyu anasema kwamba hamna kitu hapo, nywele za kubandika, makeup ni shoti, wote hamna jipya. Huyu anasema kwamba mimi mnipe Karen MSWAKKY. Eti mnipe Karen MSWAKKY. Huyu anasema kwamba zote ni namba F. Huyu anasema wote wa moto, wote ni wazuri, lakini Karen ni mzuri zaidi. Usifananishe Bujulu na chombo ya kusafisha meno wewe. Huyu anasema MSWAKKY Tanzania nzima, kaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Huyu anasema wote wako moto. Huyu anasema wote wako sawa. Sasa kwamba huyu Karen ni chombo, mwacheni MSWAKKY jamani. Mnamjua vizuri nyie. Karen sio bwana lakini ana maana gani huyo? Anasema okay, anasema Karen sio haba lakini hamfikii MSWAKKY. Okay. Huyu anasema MSWAKKY wa moto. Huyu anasema huyo MSWAKKY huyo wa moto sana. Huyu akaja akasema kwamba MSWAKKY Bujulu. Huyu akaja akasema eti MSWAKKY Bujulu. Kwa sababu kwamba mnamjua Karen nyie. Huyu anasema wote bwana. Ukipeleka haraka haraka unashindwa kuelewa yupi ni yupi. Huyu akaja akasema MSWAKKY kwamba maswali ya multiple choice ni ngumu sana jamani. Kwa sababu kwamba oya tumeishi na watu walioamini sikukuu ndo siku ya kuchinja kuku. Huyu akaja akasema huwezi kuposti watoto wazuri hivi alafu ni kunyime like. Huyu anasema anachanganyikiwa mimi mjukuu wenu mtoto wa Clement Mwandambo, hata sijui nani mzuri.